Ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa sana kucheza timu ya taifa. Amecheza zaidi ya mara 23 katika timu ya Kongo ya wakubwa na ile timu ya Kongo ya wachezaji wa nyumbani kipindi yuko AS Vita amecheza mara 11. So hiyo inakuonyesha ni ana experience pia ya kucheza timu ya taifa. Lakini yuko na uzoefu pia wa kucheza ligi ya Ubelgiji, Royal Excel Mouscron. Alikwenda kule kwa mkopo na sio kwamba alikwenda kule kusugua bench, nope. Alipata nafasi ya kucheza at least mechi 6. Na baada ya hapo tunaona alikwenda kujoin ligi ya Congo, Interclub. Interclub ni moja kati ya vilabu vikubwa katika ligi ya Angola kule, na wamewahi kufika nusu fainali kwenye kombe la shirikisho. So inakuonesha ukiachana na akina Petro de Agosto, Interclub ni moja kati ya vilabu vikubwa. So ukitazama umri wake wa miaka 29, ni mchezaji ambaye tayari amegain experience. Aina yake ya uchezaji, kwanza ni mchezaji ambaye ana nguvu na kimo chake ukimtazama ana urefu fulani hivi, tunazungumzia ni mita 5 hivi na point. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mrefu lakini pia ana matumizi ya nguvu. Yanga walihitaji kupata beki ambaye ana uwezo wa kukaba lakini pia kupush mashambulizi. Tunaziita zile overlapping movements. Na ukitaka kuamini katika hilo, tazama mchezo wa fainali wa FA. Mwalimu alicheza na back 3, alihitaji kupata ma wing back wawili. Faridi Musa alianza instead of Kibwana Shomari. Nabi kuna wakati anataka kucheza na back 3 na kuwa na ma wing back wawili wa kushoto na kulia. So alikuwa anapata shida ya nani aanze kati ya Kibwana na Faridi. Kama una ma wing back unategemea kuwa na wing back ambaye ana uwezo mzuri sana wa kushambulia, na tulikuwa tunamuona anakwenda na Faridi. Lakini Faridi, tuseme ukweli, katika huo mchezo wa fainali kiwango chake kilikuwa chini sana, na lilipokuwa linakuja swala la kukaba, Vincent Aboubakar alikuwa anaonekana kumchachafya kweli kweli. So ni mzuri kushambulia, lakini kurudi nyuma kukaba ana mapungufu. Kibwana Shomari ni mzuri defensively katika kukaba, lakini katika upande wa kushambulia kwenda kupiga cross na kumwacha winga aingie ndani na yeye awe kama invited wingback, inaonekana kuna tatizo. Kwa hiyo Lomalisa amecombine hivyo vitu, ni mzuri defensively katika kukaba na ni mzuri pia kushambulia. Ni moja kati ya wapigaji wa cross, yani akishazidi mstari wa katikati atapiga cross. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kama atakuwa anafanya zile movement za haraka sana, atakuwa anakutana na cross nyingi sana kutoka kwa Lomalisa. So ni ongezeko zuri kwa upande wa Yanga, wamepata beki ambaye ana uzoefu na ni mzuri defensively na offensively.
Sports Arena.